Kuna moja kati ya kauli ambayo inazungumza mtaani kwamba hata Roma haikujengwa kwa siku moja. Kauli hii ni kutokana tu na ukubwa na umahiri wa mji wa Roma, kwamba ni mji ambao ulijengwa miaka mingi iliyopita na ni mji maarufu kweli kweli duniani. Na hiyo imenifanya leo nikupe simulizi fupi juu ya uanzishwaji na ujengwaji wa mji wa Roma. Ilikuwaje? Ilikuwa mwaka gani? Mbona ni mji ambao unazungumziwa sana duniani na kuna maeneo mbalimbali ya nchi, kuna sehemu zimebatizwa jina la Roma. Kwa nini? Kikubwa ungana nami tuweze kujua ukweli ama simulizi ya mji wa Roma. Simulizi zinasema kwamba Roma ni mji wa zamani sana ambao zamani uliitwa dola la Warumi. Sasa ni mji mkuu wa Italia, lakini kabla ya hapo ilijulikana kama dola ya Roma. Historia inaendelea kutuambia kwamba mwaka 753 ilikuwa tarehe 21 mwezi wa 4. Hii ndo tarehe kimapokeo ambayo inasemekana kwamba ulianzishwa mji huo, ila ukweli ni kwamba mji huo ni maarufu sana kote duniani. Ulianzishwa zaidi ya miaka 1000 iliyopita kabla ya Kristo. Mji huo unasemekana ndio mji uliojengwa kwa uimara kuliko miji mingine yoyote duniani, na ndio maana nilikwambia kwamba mwanzoni hata Roma haikujengwa kwa siku moja. Na mji huu ulianzishwa na ndugu wawili ambao ni mapacha. Mmoja alikuwa anaitwa Romulo, mwingine alikuwa anaitwa Remo. Siku tukipata nafasi kwa uchambuzi zaidi, basi tutawazungumzia ndugu hawa wawili. Lakini dola ya Roma ilikuwa ni dola kubwa mno, haijawahi kutokea, acha madola kama Babeli, Waajemi na Wamedi. Lakini dola ya Warumi ilikuwa na nguvu mno, ilitawala eneo lote la Mediterraneo, Ulaya Kusini, Ulaya Magharibi, Asia Magharibi na Afrika ya Kaskazini. Na hii ilikuwa mnamo mwaka 1600 hadi miaka 2400 iliyopita. Iliendelea katika dola ya Roma ya Mashariki hadi mwaka 1453. Hii ni baada ya Kristo. Kiukweli jina la mji huu limekuwa ni pendwa kwelikweli, na hii kiasi kwamba hata baadhi ya nchi maeneo tofauti tofauti yamekuwa yakiita miji yao yakiitwa Roma au Rumi. Kwa mfano Australia, Marekani, Mexico. Jina la mji huu pia linatumika katika meli ya kijeshi ya Italia. Pia ziko baadhi ya filamu ambazo zinatumia jina hili, kwa mfano Roma Empire. Pia kanisa la Roma ni jina la jimbo ambalo majimbo yote ya kanisa Katoliki yalitegemea ili kudumisha umoja na amani duniani kote, kwa sababu hili ni jina linatumika kumaanisha kanisa Katoliki, kumaanisha kanisa Katoliki lote. Mfano, mtu akisema anasali Roma anamaanisha ni muumini wa kanisa hilo. Pia jina la Roma lilitumika kumwita mungu wa kike katika dini ya dola ya Warumi kabla ya Kristo. Hii ni stori fupi tu ambayo inazungumzia mji wa Roma ulipoanzishwa mwaka 753 na ndugu wawili ambao walikuwa ni mapacha. Japo yako mambo mengi ambayo yanaozungumzia mji huu, lakini leo kukupa mwanga tu uweze kuufahamu kwa uchache mji huu.